Namna anapopata baraka na mimi ndo natoa hivyo hivyo. Kwa maana mwaka jana nilitoa Tandale, lakini siku ya leo nimetoa Tandale, nimetoa Kariakoo, nimetoa Kilungule, nimetoa Morogoro, kule Mkuyuni, wilaya zote. Kwa jimbo la Bostali kule nimetoa pia Kigoma. Na inshallah Mwenyezi Mungu akinibariki, labda wakati mwingine nitatoa Tanzania nzima. Taratibu taratibu, siwezi kusema nina uwezo mkubwa, lakini nijitahidi kadri uwezo wangu nitakachokipata na kula na wenzangu.
Okay. Tumeona leo umetoa Tandale. Labda tunatamani kufahamu kwa mwaka ambao unakuja, kuna sehemu nyingine hapo labda unaweza ukafanya kuongeza labda kama vile Madale na sehemu nyingine tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini Diamond ana mashabiki wengi zaidi.
Kama nilivyozungumza, nimesema kwamba mwanzoni nilipoanza sikuanzia hapo. Nilianza tu Tandale, leo kidogo imeenda kule Kilungule, Mbagala, imeenda Kariakoo, imeenda Morogoro, imeenda Kigoma na hapa kwa najua na mashabiki wengi sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya nchi, lakini sasa kidogo kidogo nachokipata ndio ninavyokuwa. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie zaidi niweze kutoa zaidi. Kwa nikipata zaidi nitazidi kutoa zaidi. Baba mwingine
Lakini Diamond, kwa siku hii ya leo basi ni changamoto gani kubwa ambayo umekumbana nayo katika kutoa sadaka kwa wakazi wa Tandale?
kwenye kutoa lazima changamoto zitakuwepo.
Sasa maiki zinapanda juu, tunafanyaje?
Basi lekeni kwa hivi.
Shushe maiki chini jamani.
Lekeni kwa hivi chini, zote zitasikika.
Maiki zinashuka, zinapanda juu, watu.
Kwenye kutoa changamoto lazima zitakuwepo, kwa sababu kibinadamu kila mmoja anatamani kupata haraka na wengine anaamini labda pengine atachelewa kupata na nini, lakini sisi tuliweka utaratibu ambao katika siku ambayo tumejitahidi kuwafikia wengi ni leo. Leo tumejitahidi kila mtu afikiwe, kila mtu aba mtu mpaka wengine wakaanza kurudia. Ndio maana hata tulivyoondoka hujasikia malalamiko sana. Yes.
Sawa, lakini ulisema pia unatamani Idi inayokuja wote wale umeoa, imekuwaje tena swala la ndoa?
Ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Kwa hiyo nikipangiwa pengine hata kabla hata hili nyingine haijafika nitakuwa nishaoa inshallah.
Na posti ulifuta pia.
La mwisho, la mwisho.
Posti ulifuta ilikuwaje tena?
Posti ya ndoa hiyo.
Ulifuta post ya ndoa?
Posti ya ndoa kwa nini ulifuta?
Maana nimefuta posti nyingi sana. Hata ukiangalia posti nyingine nimeposti nyimbo za wasanii, posti zangu zenyewe pia nimezifuta. Nimekuwa naacha penda sana kuacha picha za show.
Bamnila.
Wengine hapo. Labda niseme kitu kimoja cha mwisho tu.
Okay.
Wewe aseme cha mwisho.
Hapo si mko sawa?
Kwa sawa kaka.
Unajua sisi ni binadamu na hatuwezi kuishi milele duniani. Kwa lazima kibinadamu tuiandae kesho yetu. Na tusiwe watu tusiendekeze sana kujikweza na kujiona kama sisi ni bora kuliko wengine duniani. Kuna leo na kuna kesho. So tunapopata wakati tujitahidi kutengeneza kesho yetu. Hata kama kwa wengine wataona bwana katengeneza kitu gani, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo anahesabu zile. Hata ukitoa kidogo sio lazima uone kikubwa, hata hapo watu wawili watatu, Mwenyezi Mungu anakuona nia yako. So kwa vijana wenzangu, kwa wanamuziki wenzangu, tuwe tuna nia tu ya kidogo tunachokipata tuwape na wenzetu. Kuna leo na kesho, hatuwezi kuishi muda mrefu, tutakufa tu, tupende tusipende. Sasa kwenye kufa lazima uache alama watu kukumbuka. Usipende tu tukumbuke kwa miziki yetu, tukumbuke na mazuri yetu. Basi. Nashukuru sana.
Asanteni sana.